In the arid and semi-arid regions.
Utekelezaji wa miradi ya serikali ya ajenda ya mabadiliko ya kiuchumi, yani Bottom Up Economic Transformation Agenda BETA, huko Siaya huko mbioni licha ya changamoto za awali. Akizungumza mjini Siaya baada ya kuongoza ujumbe kutoka afisi ya katibu mkuu wa baraza la mawaziri kuthibitisha hali ya miradi hiyo, katibu mkuu wa utawala katika ofisi ya katibu mkuu wa baraza la mawaziri Juliana Yiapan amesema miradi hiyo, kati yazo nyumba za bei nafuu na soko la kisasa, ilishuhudia changamoto zinazoweza kuepukika kama vile kuchelewa kwa ripoti za kiekolojia ambazo zilikuwa muhimu. Aliongeza kusema kuwa kupatikana kwa hati hizo muhimu kumemfanya mwanakandarasi aendelee kwa kasi na tayari ujenzi wa nyumba 882 za gharama nafuu katika mji wa Siaya ulikuwa kwenye hatua ya msingi.
The project,
Katibu mkuu utawala ambaye pia alikagua ujenzi huo.
a total of over 800 units, and we saw the stage at which they are. They are on offtake. They have almost completed the facility for early childhood, and the various housing units are at various starting project. Foundation, they are at the foundation level actually. Then we went to the market. There is a market being constructed in Siaya, a modern market. The market is at, I think, 40%.
Baadhi ya Wakenya wameanza kunufaika na bima mpya ya afya SHA.